What's up, buddies? Hopefully you're all doing fine, and these are updates on the ongoing saga between Zuchu, Wasafi Media, and particularly Juma Lokole. I'm gonna break it down for you, so don't leave, stay put. Earlier today, Zuchu issued a statement on her Instagram page where she directly addressed Diamond Platnumz as the CEO of Wasafi Media, Wasafi Media as whole, and particularly the Mashamsham radio program that is aired by Wasafi Media. Zuchu said that she has been oppressed, harassed, and bullied by Wasafi Media for so long, and now the whole bullying process is costing her mental health. Zuchu said that she has been asking Diamond Platnumz as the CEO of Wasafi Media to make sure that the bullies end for so long, but her efforts has been always hitting the wall. And right now she's going to take the legal actions against Wasafi Media for bullying, harassing, and oppressing her for so long. And I'm gonna quote her post, okay? She started by calling Diamond Platnumz the leader. To the leader, whatever is going on on social media via your Mashamsham radio program has been a part of hurting me and diminishing me artistically and my mental and physical health. But what I'm saying is I'm grateful for everything, and despite of your companies investing on me, which I can't deny it is a huge thing to liberate a talented girl by investing on her, but I have been a hardworking artist as well. I have reached a point to write a legal letter to my guardian just because of the repeated oppressions. I will take you to the court, and if I lose the lawsuit against you, since you are a powerful institution, then I will leave it to my Lord, since he is the final judge. Thank you, and I'm grateful for your keep on bullying and harassing me. I have asked you several times as the leader, but my effort have been always hitting the wall. And you all have been deliberately involving me in disrespectful content just to hurt my mental health. Not only I am a musician, but also I am a girl. And I've never seen other media houses harassing me like your media does. I got nothing to do with you cause you all are more powerful, but I'm leaving it to the God since he is the final judge. And that was Zuchu's statement to Diamond Platnumz as a CEO of Wasafi Media, Mashamsham radio program that is aired by Wasafi Media, and particularly Juma Lokole. Zuchu didn't end up there. She went on and removed the award signed under WCB Wasafi on her Instagram bio. Furthermore, she unfollowed Diamond Platnumz, Wasafi Media, and Wasafi Record Label Instagram page. And after that, Juma Lokole, as one of the presenters of the Mashamsham radio program that is aired by Wasafi Media, had to come out to clear the air. Juma Lokole said that gossiping was part of his work, so he was in his responsibilities.
Nimwambie tu Zuchu, hii mara ya pili unakuja unaandika huko Instagram na nini, unaona kama tunakuwataka. Hapana Zuchu, relax my dear, mimi nakupenda sana. Yalopita si ndwele, maisha mengine yaendelee. Hii ni kazi, hapa nipo kazini, kiti hiki nimekikalia kwa sababu ya hii kazi ya umbea na hakuna kingine.
Mm.
Mimi some taarifa ya habari na kitu ambacho otherwise siwezi kutoa vitu ninavyovitoa vitu vipo mitandaoni.
Mm.
Siwezi kutoa vitu vya chini, siwezi kutoa vitu vya kichwani ama vya ndani ambavyo labda pengine navijua nije kulopoka kwenye media.
Kichwani kwako eh.
Hapana. Umenielewa vizuri? Nalipwa mshahara kwa sababu ya kazi hii.
Eh, kazi ndio.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Mimi niseme tu kitu kimoja. Linapokuja swala la wewe, kwa sababu mwenyewe ndio umetuletea mitandaoni mdogo wangu, swala la ndoa, kuomba wewe kuolewa na bwana Diamond, riziki yako ikifika mdogo wangu utaolewa tu. Yaani Mungu akisema yes haipingiki.
Mm.
Yaani hakuna kama Mungu.
Mm.
Na sisi wenyewe tunakuombea shufaa, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, huyu bwana akuoe. Hata kesho asubuhi tuamke umevaa shela ya kijani.
Amina. Amina rabbil alamina.
Tunakuombea heri mdogo wangu. Sio kwamba yani hakuna mtu anayekuombea baya.
Amin.
Yaani tuamke asubuhi tuone picha umevaa gauni la kijani, bwana yule kavaa kanzu na jambia hapa kiunoni.
Amina. Amina. Anahagal. Amina.
Ana angali juu kubwa nzuri sana. Basi labda umeona hakuna mtu anayeralisha zina.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo Zuchu mdogo wangu, wewe ndio ulikuwa ukiongea kwenye media tofauti tofauti, na ndio maana tukakukumbusha kwa clip za nyuma kwamba kile unachokisema una uhakika nacho, kwamba sisi hatuna kitu content za kuoji.
Mm.
And Juma Lokole didn't end up there, but also he exclusively said that he gonna step down from Wasafi Media, and tomorrow will be his last Mashamsham session. He's no longer going to be working with Wasafi Media. So where did all this saga start? Okay, it all started from the Tuesday Mashamsham radio session where the guest was Diamond Platnumz's brother Ricardo Momo.
And the question dedicated to Diamond Platnumz's brother by Juma Lokole was that what is his advice as a brother to Diamond Platnumz on marrying Zuchu, since Zuchu has been forcing to get married to Diamond Platnumz? And that was a mistake that caused all this saga.
Juma uko sahihi sana.
Interview nyingi ambazo tuwaga tunazisikia na kuona, hata hapa juzi Zuchu alipita katika Mashamsham, miongoni mwa vitu ambavyo amekuwa akivipigania labda kuomba shufaa, kuomba anahitaji Diamond amuoe kwa sababu ameshakaa sana kwenye
Ndio.
Muda mrefu.
maisha ya uchumba na vitu kama hivyo.
Anataka stara.
Watu wengine huwa wanamtafsiri kwamba ni king'ang'anizi, anang'ang'ania ndoa, mwanaume hayupo tayari kwenye ndoa.
Ndio.
Ulishawahi kukaa chini na mdogo wako na kumsihi kwa kile ambacho Zuchu anakihitaji kuwa mke kwake?
Alright then, my name is Mansa, and stay put, I'll be updating you on what's going on.
Okay, let's go.